Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo somo letu kwenye mafunzo ya Biblia wasiopewa Wakristo litahusu mtu mkubwa sana, nabii wa Mungu aitwaye Yesu, Isa mwana wa Mariamu. Mungu awape rehma yeye na mama yake. Ni Waislamu wengi sana wasiowaelewa Wakristo pale Wakristo wanapowaambia muaminini Yesu kuwa Bwana mkuu na Mwokozi wa maisha yako. Wakati Mkristo anaposema hivi, ana sehemu ya haki na sehemu isiyo haki katika maneno yake. Jambo la kwanza, ni kweli kwamba Yesu ama Nabii Isa ni Bwana, ni Mwokozi na ni mkuu, lakini si Bwana na Mwokozi wa mkuu wa maisha ya watu wote duniani. Hapana. Mshangao ni pale utakapomuona Mkristo Mkongomani yuamueleza Muislamu Mkongomani, muamini Yesu kuwa Bwana na mkuu na Mwokozi wa maisha yako. Swali, je, Yesu alikuja kuwa Bwana na mkuu? Jibu ndio. Je, Yesu alikuja kuwa Mwokozi? Jibu ni ndio. Lakini je, Yesu alikuja kuwa Mwokozi wa ulimwengu mzima? Jibu linasema hapana. Yesu hajatumwa na Mungu duniani kuja kuwa mwokozi wa ulimwengu mzima, bali katumwa kuja kuwa Bwana mkuu na Mwokozi, lakini wa taifa moja katika mataifa ya ardhi nzima. Na haya tunayoyazungumza yanapatikana katika Biblia, kitabu cha Wakristo wanachokishika kila siku kwenda nacho kanisani, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 31 inayosema,
Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mwinjilisti Luka, mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume, akieleza habari walioiongea wanafunzi wa Yesu wakiongozwa na Petro kuwaambia Mafarisayo, wamesema hivi: mtu huyu Yesu aitwa mtu kwa kinywa cha wanafunzi wake Petro na wengine. Wasema mtu huyu Yesu Mungu kamtukuza ili awe mkuu na mwokozi, kuwapa Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu, Petro na wengine, walikiamini, walikifahamu kwamba Yesu hakuja ila ni kuwa Bwana mkuu na Mwokozi kwa kuwapa Waisraeli peke yao toba na msamaha wa dhambi. Haijawa kwa Wafaransa, haijawa kwa Waamerika, haijawa kwa Wachina, haijawa kwa Wakongomani, haijawa kwa Warundi, Wanyarwanda, Wakenya, Watanzania na mataifa mengine yote, bali amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao, ili awe ni mwokozi kwao, awaokoe, awape toba na msamaha wa dhambi, si kwa mataifa yote. Lakini bahati mbaya katika makanisa, Wakristo wote duniani wanafunzwa kwamba Yesu alikuja ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio utamuona Mkongomani anajifunga katika kutaka wokovu kwa Yesu. Utamuona Mganda, Mkenya, Mchina, Mbrazili, mtu kutoka Kanada. Jameni, Yesu hajakuja ili kukuokoeni ninyi, amekuja kuwaokoa wana wa Israeli. Na hii imesemwa kutoka kinywani kwa mwanafunzi wake Petero akiwa na wanafunzi wengine. Na haikuja kwa Petro peke yake. Yesu mwenyewe akiwa bado yuko anaishi hapa ardhini amewahi kuzungumza hili kwamba hakuja isipokuwa kwa wana wa Israeli. Soma Mathayo sura ya 15 aya kuanzia 23 mpaka 24 inayosema,
Yesu akaondoka huko akaenda kando pando za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakimuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akajibu akisema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Haya, hapa Nabii Isa alayhi salam, Bwana Yesu, mtume wa Mungu, mtume mkubwa huyu, nabii wa Mungu, alikuwa akitembea nje ya Israeli katika ardhi ya Wafenikia au Fenisia. Miji hii Tiro na Sidoni ndiyo ilikuwa miji mkubwa ya Ufenisi au ya Ufeniki, ambayo leo ni nchi inayoitwa Libnani. Yesu akiwa kule kwa Walibnani amekutana na mwanamke yule Mkananayo aliyetaka apate uokovu kutoka kwa Yesu kwa sababu binti yake ana majini wabaya. Huyo mama akijua huyo ni nabii na ataweza kuniombea binti yangu apate uokovu kupitia yeye, amemwendea Yesu. Lakini Yesu kamjibu nini? Mimi Yesu sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu amaliza kuonesha kwamba watu wote wasio wa Israeli hawahusike kwenye uokovu wake. Uokovu wake Yesu umekuja rasmi kwa ajili ya mataifa ya Israeli, makabila 12 ya wana wa Yakobo. Mtu asiyekuwa katika hao hafai wala hana nafasi katika uokovu wa Yesu. Bahati mbaya, haya ni mafunzo yasiyoletwa kanisani, kwa sababu kwenye makanisa wafunzwa Wakristo kwamba Yesu amekuja ili awaokoe hao. Ndiyo mtamuona Mkristo Mkongomani akidhani hivyo, mtamuona Mkristo Mchina akidhani hivyo, mtamuona Mkristo Muarabu akidhani hivyo. Lakini kwa ukweli ni kwamba Yesu ni Bwana, ni mkuu na ni Mwokozi, lakini kwa ajili ya makabila 12 ya wana wa Israeli ambao ndio wana wa Yakobo. Muulize swali hili askofu wako, padiri wako, pasta wako, mchungaji wako, shemasi wako, papa, hata wale nabii mlionao kwa sasa. Kwa nini mnatufunza Yesu amekuja kutuokoa sisi sote, lakini Biblia imetufunza kwamba Yesu amekuja kuwaokoa Waisraeli? Kwa hili hupati jibu, kwa sababu akakujibu swali hili atakuwa anakupeleka kuuliza maswali mengine na kutafuta ukweli, na ukweli hautaupata ila kwenye Uislamu. Je, Mkristo ulijua hili? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.